Katika siku ya jana kumekuwa na taarifa kuhusiana na kifo cha mtu mmoja aitwaye Kibabu Msese. Huyu ana miaka 26, ni mkazi wa Karatu na pia ni fundi gereji. Taarifa za awali zinaonyesha kuwa marehemu alikamatwa tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka huu na watu wengine wanne kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha lililotokea tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka huu maeneo ya usiku, maeneo ya Kibaoni pale Karatu, ambapo mwananchi mmoja ajulikanayo kwa jina la Innocent Ulotu, huyu ni mfanyabiashara wa M-Pesa, alivamiwa na kundi la majambazi na kuporwa fedha kiasi cha shilingi milioni 14 laki tano na tisini, simu pamoja na mashine za uwakala wa benki. Ufuatiliaji ulianza kufanyika baada ya tukio hilo na watuhumiwa mbalimbali walikamatwa ndani na nje ya mkoa wa Arusha. Wakati wa mahojiano, watuhumiwa hao walionyesha baadhi ya mali zilizoibiwa ikiwa ni pamoja na silaha iliyotumika kufanya uhalifu huo, ambapo pia watuhumiwa hao walikiri kushiriki matukio ya kihalifu ndani na nje ya mkoa wa Arusha. Watuhumiwa hao walifikishwa mahakamani tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka huu, ambapo watuhumiwa wengine ambao wametajwa nao wanaendelea kufuatiliwa. Marehemu alikuwa ni mmoja wa watuhumiwa hao wanne watano waliokamatwa, yeye akiwa ni watano, na kwamba wakati wa mahojiano tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka huu hali yake ilibadilika na alipelekwa katika hospitali ya pale Karatu, lakini tarehe 25, yani kesho yake, alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha, yani Mount Meru, ambapo kwa bahati mbaya tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu alifariki wakati akiendelea kufanyiwa matibabu. Katika uchunguzi wa kifo chake umeanza, ambapo tunashirikisha na vyombo vingine ili kubaini chanzo cha kifo cha huyo marehemu, na mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha kwa ajili ya taratibu za kiuchunguzi kwa kushirikiana pia na wataalamu pamoja na ndugu zake kama nilivyosema na vyombo vingine. Nitoe wito kwa ndugu wa marehemu kuwa watulivu wakati jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine tukiendelea na uchunguzi wa kifo cha marehemu huyo. Labda nizungumzie kwenye hilo, siwezi nikasema kwamba amepigwa, lakini nasema wakati anahojiwa hali yake ilibadilika, na kwa sababu uchunguzi bado unaendelea wa mwili, naona nisiseme sana kwa sababu wataalamu, kwa maana ya kwamba wataendelea kuchunguza kifo cha marehemu ikiwa ni pamoja na wataalamu wa hospitali na kama ninavyosema na vyombo mbalimbali, lakini ndugu zake watakuwepo pia, na nimeambiwa pia taarifa nilizozipata kati ya ndugu zake wengine ni madaktari pia. Yeye kama nilivyosema, baada ya hali yake kuonekana si nzuri, tarehe 24 alifikishwa hospitalini wakati taratibu zikiwa zinaendelea. Sasa kulingana na hali yake hakuweza kufikishwa mahakamani wakati wenzake wengine wakiwa wameshafikishwa. Mpaka nachosema uchunguzi wa shauri hili unaendelea, saa hizi ni mapema sana kuweza kuzungumzia, lakini ninachosema kitu kimoja kwamba baada ya uchunguzi huo basi nitawaita tena kuona matokeo ya uchunguzi umekuwaje, ikiwa pamoja na mwili wa marehemu ambao mpaka sasa hivi bado haujafanyiwa uchunguzi, tukisubiri au ndugu zake. Kama ninavyosema uchunguzi wa awali bado unaendelea kwa maana ya kuhoji watu mbalimbali. Kwa hiyo nasema kwamba kuna watu tunahoji kuhusiana na hivyo, lakini ni pamoja na baada ya uchunguzi kufika pamoja na ndugu wa marehemu ambao walitaka wafanye, lakini wakasema tusubiri mpaka ndugu zao wanapofika. Kama nilivyosema, tuliambiwa kwamba ndugu yao wengine ni madaktari, wangependa hawepo pia. Kwa kweli hali inaendelea vizuri na nishukuru tu kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya chini ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya wanaendelea kuelezea tukio lililotokea kwa maana yote mawili, kwa sababu pia kulikuwa na tukio hili la unyang'anyi ambalo limetokea lileta taharuki pia kwa maeneo ya Kibaoni pale mnaopafahamu. Kwa hiyo nako mkuu wa wilaya anajaribu kwenda na yote mawili, tukio la unyang'anyi pamoja na hili lingine, ili kuweza kuyaweka vizuri. Kama mnavyojua mji wetu wa Karatu ni sehemu, naweza nikasema kwa Arusha ndio sehemu ya watalii. Kwa hiyo manake pale utulivu wa eneo hilo ni muhimu, lakini pia vitendo vya unyang'anyi pale kwa kweli hatutavivumilia katika eneo hilo, kulingana na tunavyojua kwamba tunaingia katika msimu wa high season. Kwa hiyo tunataka eneo lile liwe tulivu sana katika hali zozote, pasiwe na vitendo vyote vya uhalifu au wahalifu. Kwa hivyo naweza kusema labda kwa hilo, kwa sababu liko mahakamani katika mahakama ya wilaya ya Karatu, kwa hiyo kuna mengine yatakwenda zaidi kwenye ushahidi, ikiwa ni pamoja na wale wengine walioshiriki, lakini kuna watu tunawashikilia na pale kwa mjini Karatu wanafahamu na iko katika mahakama ya wilaya. Labda ningewalika pia tu waandishi pia, kwa sababu wakati mwingine mnaandika habari za kimahakama, basi na hii ni moja ya habari ambayo mnaweza pia mkaifuatilia, lakini kwa wenzetu wa mahakama. Kwa hiyo singeweza kuzungumzia sana.